Sean Diddy Combs huenda akawa na uungwaji mkono kamili kutoka kwa rapper Kanye West ambaye anashinikiza aweze kuachiwa huru kutoka gerezani, lakini baadhi ya mawakili mashuhuri waliomfungulia mashtaka Diddy wana mtazamo tofauti, mtazamo ambao wasanii hawa, marappers hawa muziki hawatafurahia sana. TMZ ilizungumza na mawakili watatu Tony Buzbee, Lisa Bloom na Tyrone Blackburn ambao walijibu shutuma za Kanye West kupitia X ambazo aliziachia kuhusu kumtoa Diddy kutoka kwenye kizuizi ama jela huko New York nchini Marekani. Kama unavyojua, kundi hili la mawakili limekwisha kuwasilisha mashtaka mengi dhidi ya Diddy kwa niaba ya wateja wao kwa madai ya ubakaji, ulanguzi wa ngono na dhuluma za kingono zinazodaiwa kufanyika kwa miongo kadhaa. Buzbee ambaye anawakilisha walalamikaji wengi wa Diddy aliambia TMZ kwamba Combs hapaswi kabisa kuruhusiwa kutoka katika gereza la Metropolitan Local Brooklyn ambako kwa sasa ameweza kufungwa akisubiri kesi zake. Diddy alikamatwa Septemba iliyopita na kushtakiwa kwa makosa ya ulanguzi wa ngono, uhalifu uliopangwa na kusafirisha watu kwa ajili ya ukahaba. Buzbee alisema suala la dhamana limejadiliwa mara kadhaa mbele ya jaji wa shirikisho huko New York na kila mara ombi la Diddy la dhamana limekataliwa. Kwa hivyo, kwa mujibu wa Buzbee, Diddy anapaswa kubaki gerezani. Bila shaka Diddy amekwisha kukana makosa yake yote na anapambana na mashtaka hayo. Tyrone Blackburn ambaye anamwakilisha mtayarishaji wa zamani wa Diddy aitwaye Rodney Jones na walalamikaji wengine kadhaa, anaamini kwamba ombi la Kanye West ni la kijinga na kwa kudai ombi la Kanye West la kijinga kwa kudai Combs aachiliwe. Blackburn anasema Kanye anapaswa kutumia dawa na kuacha kumtumia mke wake vibaya, huku akitoa matamshi binafsi zaidi kwa kusema mama wa Kanye West asingekuwa kaburini kwa matendo yake. Kuhusu Kanye kumuunga mkono Diddy, Blackburn anasema kuwa ndege wa aina moja siku zote huruka pamoja. Ndivyo pia mawakili Lisa Bloom wanavyohisi. Bloom ambaye anamwakilisha Dawn Richard na walalamikaji wengine wa Diddy anatumia kauli ile ya kuwa ndege wa aina moja huruka pamoja kwa kuelezea muungano wa Diddy na Kanye. So hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa upande wa washtaka, mawakili, lakini pia walalamikaji kwa reaction ya kile ambacho amekifanya rapper Kanye West kupitia X kumtaka Diddy aachiwe, kuachana mastaa ambao wameonyesha kuto kumuunga mkono ama kumpambania, lakini pia kumwomba Rais Donald Trump afanye juhudi zozote za kumsamehe rapper huyo. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.